هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Isipokuwa Ustaz Mazinge peke yake. Nikakatiwa tiketi ya ndege mimi na kwenda airport pale, tiketi nilikosa. Nafika pale naambiwa hapa kuna ndege ya kwenda Ethiopia. Otherwise uende Ethiopia, ukishatoka Ethiopia uchukue masaa 3 kwenda South Africa. Nikasema sawa, mradi kesho na mdahalo nitakwenda Ethiopia na nitarudi ili kesho nipambane na huyu mtu. Piga mpaka Ethiopia, nikalala asubuhi nikaunganisha masaa 6, nikateremka Johannesburg, nikachukua ndege masaa 3 mpaka Cape Town. Asubuhi mdahalo kanisani. Mdahalo nimefanyia kanisani. Alafu naingia kanisani mimi nina confidence. Najiamini kwa sababu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia Bwana Mtume Muhammad, ikra, soma. Wallahi ukisoma, wallahi dini ya Allah hakuna anaweza kukuongopea katika maisha yako mpaka unakwenda akhera. Hayupo wala hatokei. Fika nikapokewa, kaambia leo tutafanyia mdahalo kanisani. Nikasema hakuna tatizo isipokuwa na masharti yangu. Kwanza nataka maiki ya kwangu nanunua mwenyewe, alafu maji sijui soda sina muda nao. Sasa huwezi kuniua kwa soda, mimi shehe. Kaambia soda atanunua mwenyewe. Jamaa kapanda akamtukana mtume sana. Yaani matusi aliyekuwa anamtukana mtume, kama anatukana baba yako, wewe utapigana. Utapigana. Angalia Mtume Muhammad alioa wake wengi. Angalia Mtume Muhammad anaambiwa eti na Mungu wanawake wote ana haki ya kuwaoa, lakini hao Waislamu wengine wanaambiwa wane. Mtume gani huyu? Mimi namsikiliza tu na rekodi tu. Kidume na rekodi, kidume wa Allah na rekodi. Kwani mimi na tatizo watu wa namna hiyo? Mimi wala sina matatizo nao, mimi na rekodi tu. Huyu sio mtume wa Allah. Huyu hafai kuitwa mtume. Utume kadai mwenyewe pangoni, kaminywa na ibilisi, alafu anawadanganya, anaidanganya dunia yeye ni mtume wa Mungu. Mimi na rekodi tu, muda wake umekwisha. Mimi kidume nikasimama. Nikamwambia Waislamu waliokuwa pale wachache, assalamu alaikum. Wakaitikia wale salamu. Nikamwambia Wakristo walikuwa pembeni huku wamejaa kanisani. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe, akasema amen. Nikamwambia mmemuelewa huyu? Nyie Wakristo mmemuelewa? Wakasema tumemuelewa. Nikawauliza Waislamu mmemuelewa huyu? Wakasema bado hatujamuelewa. Nikasema sasa mimi nataka nyinyi mnielewe na nyinyi msiokuwa na dini ya Kiislamu mnielewe. Takbir. Maana mimi nafundisha makafiri, nafundisha na Waislamu. Nikapiga Qur'ani 3:45, wote mnaijua. 3:45 Qur'ani. Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia hakika katika mama waliyekuwa bora hakuna kama Maryam mama yake Isa ibn Maryam. Piga hiyo, nikairudia mara 3 mara 4. Alafu nikawauliza Wakristo, mnaamini kama mama yake Yesu ni mama bora kuliko wanawake wote? Wakasema yes, tunaamini. Nikasema sasa maneno haya hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyeyasema, hakuna mtume wa yoyote ya Yesu aliyoyasema, bali maneno haya ameyasema Mtume Muhammad. Ilikuwaje Muhammad ana mama yake akaacha kumsifia mama yake akamsifia mama wa Maryam? Maana yake haya maneno sio yake, alilazimishwa na Allah ayaseme, huyu ni mtume wa Allah. Nikamwambia huyu alikuwa analalamika eti Mtume Muhammad kaoa wake wengi. Alafu akauliza hivi ni aya gani Mtume Muhammad aliwapa mahari wale wanawake ili tujue wanawake walikuwa halali? Nikapiga surati Al-Ahzab 33:52. Allah anamwambiaje mtume? Anamwambia wanawake wote uliowapa mahari umewatamalaki katika mkono wako wa kulia. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa mahari kwa wanawake, kwa hiyo wanawake wote walikuwa ni halali. Mwisho anamalizia Allah anasema tumekupa wanawake wengi kwa sababu ya kutangaza dini ya Allah. Takbiri. Nikarudi kwenye maswali. Huyu anamlalamikia Mtume Muhammad, hana ujomba naye, hana matatizo naye. Mtume Muhammad kaondoka, huyu kazaliwa juzi, huyu ana akili sawa sawa. Wakasema hana akili. Nikapiga 11:29 Mathayo. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nikawauliza Wakristo wote, maneno haya ni ya kweli au sio ya kweli? Wakasema ni ya kweli. Nikaambia Wakristo waliooa na kuolewa wote mkono juu, holi zima, kanisa zima, wakainua mikono, wameoa na wameolewa. Nikasema kuanzia leo inatakiwa nyinyi nyote mumfate Yesu.
Yesu alikuwa hana mke. Kwa hiyo mliooa mnatakiwa muache na mlioolewa mnatakiwa muachike. Nikawazunguka, nikaambia hao wake mliokuwa nao wetu sisi. Wallahi na hapa na Allah ni shahidi. Dakika 15 niliwavuruga wote, walichanganyikiwa wote, dakika 15 nyingi. Nikaja nikamalizia na Qur'ani 5-6. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad katika Qur'ani, enyi mlioamini, ukifika muda wa swala nendeni mkaoshe mikono yenu na miguu yenu na nyuso zenu, na mkiwa na janaba mmewaingilia wake zenu, basi ogeni. Ogeni. Nikawauliza Wakristo wote, anayeoga baada ya kuingilia au na kuingiliwa au kuingilia baada ya kukutana na mmeo au mkewe, mkono juu. Wote wakainua. Nikaambia mmeona nyinyi mnakataa kitu ambacho mnakifata. Kuoga janaba Mtume ndio katufundisha sisi. Sasa naomba aya, muulizeni mchungaji wenu, ni aya gani kwenye Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho inasema nyinyi Wakristo mkiingiliana muoge? Hakuna, haipo, haitokei mpaka kiyama. Mimi ndio nakwambia, mimi ndio mtaalamu wa vitabu. Unaniona hapa ni mtaalamu wa vitabu, vitabu vyote mimi nimebeba.